Boss Jakababa one hour. Mr. Speaker, ule mbunge inafaa shikwe na lete pa Jacaranda na pigwe viboko mingi. Mr. Speaker, hata kama Ruto ni mbaya, ile sio Ruto. Mr. Speaker, mtu amekuwa na msichana kwa bar mpaka asubuhi, hata naenda kulala mahali, ati anatuambia ati amepigwa nguo yake imeraruka. Kumbafu wewe. Watu si wajinga bwana. Unajua wabunge hakuna kuna sympathy, hakuna.
Mawe kata ni speaker.
Hakuna, sisi wajinga bwana. Sisi wajinga. Wabunge, wanasiasa, sisi wajinga. Wewe ni wewe ulijiadapt, kumbafu wewe. Adapt. Kumbafu wewe. Akulizo ni kumbafu. Yaani mnatuona unaona kama sisi ni wajinga sana. Ati ukae tu chini, upange tu, upange, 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 upange. Ati sasa watu wa Mount Kenya waone ati watu wa Rigathi Gachagua wanateswa. Aje watu wake. Na mimi ningependa kuambia Wakenya. Oh, wewe umesikia tangu lini umesikia Luo Nyanza ati watu wanapotea? Watu wa Mount Kenya ni hao wenyewe wanajificha. Mbavu nyinyi. Wanakuja kutuambia hapa ati serikali ni mbaya. Tengeneza serikali yako. Hii serikali ni nyinyi mlileta, sio sisi, ni nyinyi. Sasa mnajificha kwa nini nyuma? Oh, William Samoei Ruto, venye unafanya kazi ni mzuri. Nyinyi pigeni mdomo hapo. Maendeleo inafanyika. William Samoei Ruto, ukisikia mtu wa Mount Kenya anaongea, toka mbio mpaka Kisumu, jenga nyumba, rudi Nairobi. Rudi, tega sikio. Ukisikia ati mtu kutoka Western baada ya makaa hapa wanaambiwa direction waoni. Ruto, toka mbio mpaka Homa Bay, tengeneza, rudi Nairobi, tega sikio. Nyinyi pigeni tu mdomo na Luo Nyanza, maendeleo ziko. Raila sio mjinga, ongea na William Samoei Ruto. Na hii serikali ya William Samoei Ruto zoea hadi 2032. Zoea. Na Raila leo amekuwa Kisumu na William Samoei Ruto. Na mwenye macho ambiwi tazama. Raila ameungana na William Samoei Ruto. Wamekuwa kwa serikali. Alitutumike, sasa tutumike. Alitupeleke William Samoei Ruto nyumbani. Ndio walete mtu wao. Ng'o. Onani Farouk Kibet. Sasa ndio kuna wakati mzuri kupiga mtu kofi. Faruk, usikubali mtu akaribie Ruto. Piga kofi. Sasa tunapiga hesabu ya 2032. Watu wa Mount Kenya, mimi najua in 2027 hakuna maandamano. Hakuna tena, hakuna maandamano. Maandamano yote Raila alichukua. Hakuna maandamano. Sisi ndio wenye maandamano. Sisi ndio waanzilishi. Waanzilishi. Sisi ndio tulianza maandamano. Sisi ni waanzilishi wa maandamano. Na tumewacha. Hakuna maandamano tena. 2027 hakuna maandamano. Maandamano kama itakuwa ni wa Mnyoru kwa Rigathi Gachagua peke yake. Hii Nairobi hakuna maandamano. Ukitoka unaenda maandamano tunasikana na wewe. Juu hii ni kitu yenyu. Mlilete mzoee. Tutaweka nguvu yetu kwa kitu yenyu yenye mulileta. Arudie tena venye mulileta. Mkasema Uhuru 10, Ruto 10. Ati nini imechange? Kwani Ruto amekuwa mweupe saa hizi, sio mweusi. William Samoei Ruto, Venye unachapa kazi hivyo, chapa tu hivyo. Wale wenye wanajifanya wao watu wanapotea, nyinyi mpotee tu. Na mimi Mr. Speaker, kwa Kenya, hii Kenya yetu. Yaani unajua si Wakenya wanalia ati wana kazi. Wakenya wako na kazi mingi. Hadi zingine wanamwaga Uganda, wanamwagia watu wa TZ. Kazi mingi na wanalia hapa hakuna kazi, hakuna kazi. William Samoei Ruto venye unafanya kazi hivyo ni sawa. Sisi bora Raila Amolo Odinga anaweza cheka. Anasema tunanunua unga 16,000. Haina shida, tumekubali. Tumekubali tu. Bora Raila Amolo Odinga acheke. Ni sawa. Ili Kisumu sasa walikuwa wanapiga mdomo oh ati oh Raila ameungana na William Samoei Ruto. Sisi hatutuko. Raila ameingia Kisumu. Akasema haya, haya tu peke yake. Watu wote wakaanguka chini. Hiyo sauti yake tu ni kama nabii. Tena utuambie hapa tutoe William ni sawa, tukitoa William Samoei Ruto tunaleta nani? Kumbafu wewe. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Wakenya si wajinga Mr. Speaker. Mimi almost 1 hour hata nimevaa hivi, nimekuja kwa microphone. Hata nitatupa bado. Hata mimi almost one nikuje hapa nianze kuongea nidanganye wa Kisii, mimi mo niwadanganye. Ati wa Kisii, habari yenu ati power. Ati hii president ya 2027 walai ni yenyu. Sipendage uongo mimi. Nitawadanganya, hiyo ni uongo, ni kitiwezekani. Matiang'i apitie wapi kwa president ya Kenya? Apite nani? Anapita nani? Kumbafu wewe. So Raila Amolo Odinga baba. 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 Tuko na chance mzuri, tuko na chance. Na hii chance tutumie. Hii chance yenye tuko nayo tutumie. Hii chance yenye tuko nayo kwa serikali. Serikali iko yetu, tukaingia ikakuwa ni yetu. Nikimalizia Mr. Speaker, haikuwa yetu ikakuwa ni yetu. Mtu wa Mount Kenya, pole, ulifanya blanda kutoka. Ulisema umetoa mlevi ukaleta Yesu Kristo. Sisi kama wale walio tuko tunajua Mungu, hatuko tunajua Mungu. Mkatuambia mumeleta Yesu Kristo. William Samoei Ruto. After 1 month ati Yesu imekuwa satani aje? Sisi kama wale wenye hatuko tunajua Mungu, Wajaluo, ni wakati yetu, time yetu vizuri. Tubudu hii Mungu, hakuna Mungu mwingine. Na hakuna Kanaan. Kanaan ni Ruto. Hakuna Kanaan. Wewe kama unangoja Kanaan nyingine. Ninapiga Wajaluo. Watu sita hii Kenya na watu wawili peke yake. Jaluo na Kikuyu. Watu wangapi? Wawili. Jaluo na Kikuyu, kwanza ndio walianza maandamano. Jaluo na Kikuyu ni kama Ada na hivi. Adam na Eve. Kema na Den. Adam na Eve.
Wewe tumemaliza wakati.
So Mr. Speaker, hiki tulianza kitambo. Mr. Speaker, tulianza kitambo. So mimi Mosi wana hawa siwezi chukua microphone atataka kuongea kuhusu Gladys Wanga na Babu Owino. Mimi Mosi wana hawa nitakuwa na wadanganya. Sisi Wajaluo hatujuagi uongo na tujuagi kuficha. Ikifika masaa hatutaambiwa. Jaluo si mtu wa kuambiwa, Jaluo ni mtu wa kuona na macho. Raila hajatuambia tufuate Ruto, ni sisi tumeona, tumepigania miaka mingi. Mr. Speaker, hiyo ni ukweli. Mr. Speaker, tumepigania miaka mingi na hatukupata, tukapata chance mdogo. Wacha tukua kwa serikali sana sana, Mr. Speaker.
Sawa.
Done, done.